Mimi naitwa Maxence Melo, ni mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums. Tunafurahi kuwakaribisha hapa Jamii Forums na tunashukuru kwa kuitikia wito. Siku ya leo sisi kama Jamii Forums tunapenda kwanza kujitambulisha kwamba sisi ni asasi ya kiraia inayojishughulisha na masuala ya uragabishi, kwa wingi wanaita advocacy, kuhusiana na masuala ya haki za kidijitali, haki ya kupata taarifa, utawala bora na uwajibikaji. Na asasi yetu kwa sasa inakaribia kutimiza rasmi miaka 2 tangu imesajiliwa, na katika mkakati wake wa kuhakikisha kwamba tunaendana na mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5, tunatakiwa kushirikiana na watu mbalimbali, asasi mbalimbali na hata taasisi za serikali katika kuhakikisha kwamba tunapeleka sauti zao kwa umma hasa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunafikia hatua hii, Jamii Forums inafanya kazi na asasi mbalimbali zenye mawazo yanayoshabihiana, wanasema like-minded organizations, na wadau mbalimbali wenye mawazo yanayoshabihiana katika kufanya kazi zake. Miongoni mwa wadau hao kwa leo tunao FUAVITA ambao ni Furaha ya Wanawake Viziwi Tanzania, na hawa wanakuwa ni wadau wetu wa 17 katika asasi za kiraia nchini katika mashirikiano, na tunataka kushirikiana na FUAVITA katika kupaza sauti ya Mtanzania mwenye changamoto ya kutokusikia au viziwi, na lengo ni kusaidia jamii hii pia iweze kusikika katika jamii, hasa kwa watu wanaotumia mitandao na hata wasiotumia mitandao, kwa kutoa taarifa zao kwa sababu wao wana taarifa sahihi kuhusiana na viziwi nchini, lakini kwa kutaka umma uelewe changamoto wanazopitia, mazuri wanayoyafanya, biashara zao na baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya katika kuwasaidia katika changamoto mbalimbali wanazokuwa wanakizipitia. Miongoni mwa wadau wengine ambao tumeweza kuwasiliana nao kabla hata sijafika hapa ni shule ya viziwi ya Liberman. Kwa bahati tu baada ya kuongea na mkuu wa shule wametuambia watapokea viziwi bure shuleni pale, kwa hiyo hakutakuwa na gharama za kulipia ada, isipokuwa na wenyewe bado wana changamoto kadhaa, na katika kuhakikisha kwamba hili tunakuwa wa mfano kama taasisi Jamii Forums, tumewaahidi kuwachangia shilingi milioni 3 katika kuhakikisha kwamba tunasaidia watoto viziwi nchini katika kupata elimu. Kuna masuala kadhaa dada Anet Gerana hapa atayagusia kuhusiana na changamoto za viziwi hapa nchini, lakini sisi kama Jamii Forums pia tutaendesha kampeni ya kutafuta wadau mbalimbali wa kuwasaidia viziwi nchini, lakini pia kujengeana uelewa kuhusiana na changamoto na masuala anuai yanayowahusu viziwi hapa nchini Tanzania.
Anet Gerana Isaya, mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi inayofahamika kwa jina Furaha ya Wanawake Viziwi Tanzania. Mimi kwanza kabisa nimefurahi sana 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 Jamii Forum kubali kufanya kazi na sisi, lengo kuweza kupaza sauti za viziwi hapa Tanzania. Kweli kabisa viziwi hapa Tanzania hali zao za kimaisha, mazingira yao bado hali ni mbaya ukilinganisha na makundi mengine ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hawa viziwi wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa wadau mbalimbali. Ukilinganisha idadi za viziwi waliofika chuo kikuu, bado idadi ni ndogo sana ukilinganisha na makundi. Hii ni kutokana na changamoto, mazingira sio rafiki kwa viziwi. Na mfano mzuri ni kwamba hivi karibuni katika matokeo ya shule ya Njombe ambao karibu darasa zima walipata division 0. Hii inaonyesha ni kiasi gani jamii ya viziwi inavyopata athari ukiangalia katika swala la elimu. Kwa jamii ya viziwi iko nyuma sana. Kwa hiyo sauti zetu bado hazijasikika, wadau bado hawajajitokeza kuweza kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo hata uwakilishi wao katika sehemu mbalimbali bado ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano ukiangalia hapa Tanzania kwamba wa viziwi wamekuwa wakipata shida na sauti zao hazisikiliziki. Kwa hiyo imesababisha kwamba kundi hili kubaki nyuma na kupata changamoto nyingi na maisha yao kuwa magumu na hawa Wanategemea kupata kazi, lakini na wako wengi hawana kazi. Kwa hiyo bado changamoto ni kubwa, wengi ni ombaomba, tegemezi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kundi hili linahitaji kusaidiwa, kufikiriwa, kuangaliwa kwa jicho la tatu zaidi. Ukiangalia kwa shule ya Buguruni kuna maombi ya wanafunzi ambao wanataka kujiandikisha pale karibu maombi 200, lakini kutokana na mfumo wa darasa la viziwi linahitaji wanafunzi 12 tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wanafunzi karibu 100 na kitu wanabaki nyumbani, na hao wanafunzi wanapelekwa shule za inclusive, yani shule jumuishi za wanafunzi wanaosikia na wasiosikia. Sasa pale walimu wengine hawajui lugha ya alama, namna ya kuwafundisha viziwi. Unakuta mwalimu anaongea darasani, anaangalia ubaoni, huku kuna kundi la viziwi hao wanahitaji lugha ya alama ili waweze kuelewa. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto ni kubwa sana kwa viziwi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia mashirikiano haya kati ya Jamii Forum na FUAVITA tutaweza kupaza sauti zetu, viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali, watoa maamuzi na watunga sheria wanaweza kufikiria zaidi kuweza kulipa kipaumbele kundi hili. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wa Jamii Forum na FUAVITA.
Miongoni mwa vitu tunavyovifanya na taasisi au wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao, jambo la kwanza kabisa ni kuwa na mafunzo baina ya taasisi mbili kuweza kuelewana. Na miongoni mwa vitu tutakavyofanya na FUAVITA pia ni kuchukua watendaji wetu kujifunza lugha ya alama. Lakini pia katika kazi tunazozifanya ambazo pia zinaweza zikawa zinahusisha video ambazo inawezekana kwamba ni za kuonekana, tutakuwa na wataalamu wao, lakini na watendaji wetu wa ndani ambao wanaweza kuelewa alama ya lugha ya alama ambayo itaweza kwenda kwa umma kusaidia umma kuelewa kilichopo kwenye video, hasa wale viziwi. Lakini kwa upande wa maudhui mengine ambayo sasa hayahusiani na masuala ya alama, kusoma wanaweza kusoma na kuandika wanaandika. Kwa mantikio baadhi ya maandishi naamini wenyewe watayasoma na kuelewa nini kinakuwa kinaongelewa. Lakini sisi lengo letu zaidi si viziwi peke yao, ni umma kwa upana wake uweze kupata elimu na kuelewa changamoto zilizopo, na tuone kwa kushirikiana pamoja tunawezaje kuwasaidia kuwa ni sehemu jumuishi ya jamii endelevu katika nchi yetu.
Kupata elimu ya chuo kikuu ama kupata taaluma fulani aidha ya ualimu ama taaluma nyingine ya udaktari, hawa wanashindwa kupata kazi. Makampuni na mashirika yanashindwa kuwaamini, na wakati mwingine yanaona ni gharama kumwajiri mkalimani na kumwajiri kiziwi mwenyewe. Kwa hiyo endapo kiziwi ataomba kazi, kwa hiyo shirika linaweza kumkatalia kumpa kazi kwa sababu tu likiogopa kumlipa mkalimani na kumlipa kiziwi mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni gharama, kwa hiyo inakuwa ni kama unyanyapaa. Kwa hiyo na wakati mimi namaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa nikiamini kwamba mimi nikiwa kama kiziwi wa kwanza kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, niliamini moja kwa moja nitapoenda kuomba kazi nitapata kazi mara moja. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kuandika barua kwenye makampuni mbalimbali na watu kugundua kwamba mimi ni kiziwi, makampuni hayo yalikataa kuniajiri, yakiogopa kwanza hiyo gharama ya mkalimani na hata kuogopa kwamba watawasiliana na mimi kwa namna gani. Kwa hiyo unaweza kuona ni changamoto gani ambayo viziwi wanaipata hasa katika swala la ajira. Kwa hiyo ndio maana na FUAVITA ikafikiria njia mbadala, basi hawa tuweze kuwafundisha masuala ya ujasiriamali ili waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo sio hizo tu changamoto, lakini kuna changamoto upande wa afya, kuna changamoto katika masuala ya sheria mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo viziwi wanayapata, lakini hayajapatwa sehemu ya kuzungumziwa, na huu ndio wakati mwafaka Jamii Forum kuweza kupaza sauti hizi na changamoto hizi ambazo wanazipata viziwi. Tunga sera wana haja kwanza kabisa kwenye swala la katiba mpya. Inahitajika kundi la viziwi liwezwe kutajwa mle ndani na kurasimishwa Kwa lugha ya alama. Lugha ya alama iwe ni lugha ya tatu baada ya Kiswahili, Kiingereza, na lugha ya alama iwe lugha ya tatu. Kwa hiyo iweze kufundishwa kuanzia ngazi za chini mashuleni mpaka vyuo vikuu, liwe ni kama somo la Kiswahili lugha ya alama. Kwa hiyo tunaiomba kwa sababu kuna changamoto kubwa ambayo inajitokeza kwamba kiasi kwamba hawa viziwi wanashindwa kufanya vizuri, hasa unakuta shule za msingi wanafundishwa Kiswahili na hao kuna lugha ya alama ya Kiswahili tu, lakini wanapoingia sekondari wanafundishwa Kiingereza na wanatumia lugha ya alama ya Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa kiziwi kuweza kuandika, kufanya mtihani wake wa Kiingereza wakati yeye amezoea kutumia lugha ya alama ya Kiswahili. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa nchi nyingine ambazo zinatumia mfumo wa lugha ya alama ya Kiingereza kama Kenya, Uganda na nchi ambazo za Afrika Mashariki zimefanya vizuri, viziwi wao wanafanya vizuri sana katika masomo. Kwa hiyo nafikiri imefikia mwafaka, imefika wakati mwafaka kwa hapa Tanzania ili kundi la viziwi, hizi changamoto hizi ambazo zinaweza kukabili basi tuweze kuzipaza sauti na wadau waweze kuzifanyia kazi.